La Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Jeshi la Uhifadhi Hifadhi ya Taifa ya RUAHA tumeweza kufanya misako na kuweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao majina yao tunayo, lakini kulingana na taratibu zetu za kiupelelezi tunaendelea kuyahifadhi, na baada ya uchunguzi kukamilika, basi tutaweza kuyaweka hadharani na kuwafahamu wote, kwa sababu tunataka kukamata mnyororo mzima wa wale wote ambao wamehusika kuua wanyama wetu hawa wanyama walioko kwenye hifadhi ya taifa ya RUAHA. Watuhumiwa waliweza kukamatwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 2 za asubuhi katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Kilulu iliyopo kata ya Uyole tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, na walikamatwa katika mwendelezo huu wa msako na doria ambazo zinafanyika katika mkoa wa Mbeya. Baada ya kukamatwa walikutwa wakiwa na meno ya tembo kwenye mfuko wa sulfate ambayo ilikuwa imehifadhiwa tayari kwenye maboksi kusafirishwa kupelekwa kwenye maeneo ambako wanapata soko.
Zungumzia vipande 25 vya meno ya tembo. Sisi kama wahifadhi tumejaribu kuunganisha haya meno vipande 25 na kubaini kwamba idadi ya tembo ambao wameuawa katika tukio hilo ni tembo 8. Ni idadi kubwa sana ya tembo ambao tunazungumzia katika tukio hilo. Tembo 8, tufikirie tu tembo na umuhimu wake katika uhifadhi na katika utalii. Ni tembo wengi sana na ni hasara kubwa sana ambayo tumeikosa. Tunafahamu kwamba tembo ana thamani pia katika uhifadhi, na thamani yake ya tembo mmoja hata katika tasnia ya uwindaji ni takriban dola za Kimarekani 15,000. Kwa tukizidisha mara tembo 8 ambao wameuawa, tunazungumzia takriban dola 120,000 za Kimarekani ambazo tumepoteza, ambazo ni sawa na kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 278,696,400. Hizo ni fedha ambazo thamani ya meno tunaweza kuzungumzia kwamba meno haya yana thamani hiyo. Lakini tunashukuru kwamba ukamataji umefanyika kwa ushirikiano na jeshi la polisi, lakini pia kutokana na taarifa ambazo tumepata kwa raia wema ambao wanatambua na kuthamini nchi yao na ni wazalendo, kwamba wapendi huu ujangili uendelea ambao ni mbaya. Tunafahamu kwamba tatizo la ujangili limekuwepo miaka mingi, lakini kuna wakati lilikwisha kama ilifikia mwisho, lakini tunaona kama kuna dalili za ujangili huu kuja kwa kasi kubwa. Na nitoe tu mfano katika hifadhi ya RUAHA na maeneo yanayozunguka kwamba kati ya kipindi cha Januari mpaka mwezi huu, kwa maana tarehe ya jana, tumekuwa na matukio kama matano ya ujangili.